Siku tatu baada ya kufariki na kuzikwa kwa aliyekuwa mbunge mteule wa jimbo la Mpendae Salim Turki, Chama cha Mapinduzi kimeruhusu wanachama wa chama hicho kuwania kuteuliwa nafasi hiyo. Akizungumza na Zinjibar TV, msaidizi katibu wa wilaya ya Amani kichama Ashraf Saleh Zungo amesema wanachama 17 wamejitokeza kuchukua fomu hizo, akiwemo mtoto wa kwanza wa Turki, Taufiki Salim Turki.
Barua ile ilituelekeza kwamba mchakato huo unatakiwa uanze tarehe 17, kwa maana ya leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020 saa 1 kamili za asubuhi mpaka saa 7 kamili za mchana, kwa maana mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu uwe umekwisha kamilika. Kwa kimsingi kwamba mchakato huo ni rasmi na tayari umekwisha fanyika na umekwisha kamilika, na wamejitokeza wanachama wapatao 16 ambao wamechukua fomu.
Zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu limefanyika tarehe 17 mwezi huu wa 9 saa 1 asubuhi na kukamilika saa 7 za mchana, ambapo mgombea mmoja ameshindwa kurejesha fomu hizo.
Kati ya wanachama hao waliochukua fomu, wanachama 15 wameweza kurejesha fomu zao, lakini mwanachama mmoja hakurejesha fomu yake mpaka sasa na hatuna taarifa yoyote.
Turki aliyekuwa anatetea nafasi yake ya ubunge alikuwa miongoni mwa wagombea waliotambulishwa katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi za CCM Zanzibar maeneo ya Kibanda Maiti. Alifariki ghafla siku ya Jumatatu usiku katika hospitali yake ya Global mjini Unguja na kuzikwa katika makaburi ya Fuoni Kijitopele maarufu makaburi ya Wahindi nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa mwanzo kupata habari zetu, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kutoa maoni yako. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.